Mambo manne ambayo kila mume hana budi kuyafahamu kuhusu mwanamke. Na wewe unayenisikiliza utagundua kabisa wa kwako anayajua au hayajui. Yasikilize basi na wewe ukamwambie. Ila wakati unamwambia usimwambie nimesema mimi, mnanitafutiaga ugomvi sana. Juzi nilikuwa naenda Afrika Kusini kwenye flight, naenda nasubiri kuingia washroom, jamaa yuko kule, nikasubiri pale ili niingie. Jamaa ametoka akazuia washroom mlango. Akamwambia wewe ni Mauki, wewe ni Mauki? Nikamwambia eh, unatuboa sana. Nikamwambia ndugu yangu angani huku. Wakati unamwambia usimwambie mimi nimesema, sawa wewe mwambie umeisikia huko huko. Mambo manne ambayo kila mwanaume, kila mume hana budi kuyajua kuhusu mwanamke. Jambo la kwanza, wanawake wote hapa duniani including mke wako Lilian wameumbwa wanapenda kupendwa. Wameumbwa wanapenda kufanya nini? Kupendwa. Ukiona ambaye hapendi kupendwa, maana yake huna haja ya kutumia microscope, huyo ameumizwa vya kutosha. Kwa hiyo amekata tamaa ya nini? Ya kupendwa. Francis, ukitaka uishi vizuri na Lilian, sahau mambo mengine yote, kumbuka kumpenda. Let me tell you, watu wengi wanafikiri wanawake they are very complicated. But let me tell you, buttons sio ngumu sana, they are simple. Tena ziko very located. Cha kwanza, love them. Na kuna wengine mnanielewa hapa, mnanisikiliza kabisa, unajua kabisa wewe kupendwa kumekuwa haba sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo umeamua kubadilisha, unajipenda mwenyewe. Na kila siku self love is key. Sawa, self love is key, lakini to be loved is very important. Kwa nini umemove kwenye gia ya self love? Kwa sababu hujapata mapenzi. Naomba nikwambie, lazima uanze kupendwa alafu practice self love. Ukianza kwenye self love bila yani kama upendo kabisa, unakuwa na toxic ndani yako. Kwa hiyo unakuwa unajipenda kwa sababu hujapendwa. Kwa ndani yako una negative, unakuwa una bank nini? Negative emotions. Na ndio maana magonjwa yanaanza. Na watu wa hivyo wengi sana wana struggle na ulcers. Kwa nini? Negative emotions zimebaki ndani yao. Self love ni nzuri, hata mimi na self love, lakini lazima kupendwa. Ni vizuri upendwe. Hakuna kitu kizuri kama mwanamke anapokuwa na uhakika kwamba kuna mtu mmoja anampenda. Uzuri siku hizi watu wako freelance, kwamba kama wewe unipendi home, sawa. Kuna watu hawana shida, watanipenda tu. Miaka 7-8 iliyopita kwenye counseling, cheating ilikuwa ni let's say 80% ya wanaume, 20% ya wanawake. Sasa hivi as I'm talking, statistics 50-50. 50-50. Men are cheating and women are. Mmesikia mwaka jana tafiti ya mkemia mkuu wa serikali amesema kwa DNA zilizofanywa Tanzania, asilimia 47 ya watoto walikuwa sio baba zao, yani hawakutoka kwa baba zao. Sasa kumbuka hao ni wale waliofanya DNA tu. Vipi wale ambao unafananisha? Huyu anafanana nani? Ambao huendi kwenye DNA. Kwa hiyo wababa tulioko hapa tuamini tu watoto wale ni wa kwetu, tusiulize. Kwa sababu unaweza upigwe za uso. Na unafahamu mama mtoto asipokuwa kwako anakuambia mapema, anaanza kukuaminishaga mapema kwamba unamuona anafanana na mama. Na mama. Na wewe unamwambia namuita Maria jina la mama. Kumbe hamna kitu. Amini tu Kikristo kwamba hawa ni wa kwangu, wapende, lakini usitafute tafute. Maana yake sayansi inaniambia mwanaume anaweza akaleta mtoto wa nje itajulikana kirahisi sana, lakini mwanamke ana uwezo wa kuwa na watoto. Nina kesi ambayo baba ana mtoto kwenye watoto wake wanne, mmoja ndo wa kwake, watatu wote sio wake, na wamesoma vizuri. Mama anaweza na anakuaminisha wote, huyu anafanana na mamako, huyu na mjomba. Kaka, nenda kampende Lilian. Love her. Wanawake hawahitaji vitu vingi, they need love. Wanahitaji kuhakikishiwa kwamba wanapendwa. Saikolojia inaniambia mwanamke anasahau kwamba anapendwa kila baada ya dakika 3. Yaani kama hapa mlipo mmeshasahau. Unamuuliza mwenzako aliyoko, vipi nilivyotoka leo umeniona? Nimependeza. Kwa sababu nataka assurance. Sasa jamaa uliye naye unamwambia nimependeza, anakuambia yeye umependeza. Au nibadilishe, yeye badilisha. Ukienda kubadilisha unamwambia na hapa je, anamwambia hapo vizuri. Au nibadilishe, yeye badilisha. Unakuja kugundua kumbe unaishi na mtu anamtindia ubongo.
Francis, go love your woman. Nenda kampende mke wako. Nenda kampende Lilian kaka. Kama umeona mapenzi mazuri kwa baba yako, nenda kayaongeze mapenzi ya baba yako mama kwako. We should not love the way wazazi wetu walipenda mama zetu. We should love our wife special. Kwa nini? Kwa sababu wanawake wa sasa hivi ni tofauti na wa zamani. Sasa hivi anakuja na a lot of expectation tofauti na mama zetu. Alikuwa akipata watoto kwisha habari yake. Sasa hivi ana expectations za kufa mtu. Nenda kampende. Nenda kampende mke wako. Mhakikishie kwamba unampenda. Kwenye shida, kwenye raha, hakikisha unampenda. Hii issue ya mwanaume kupenda ni issue ya saikolojia 100%. Lakini nafurahia kwamba spiritual tumefanya tafiti almost dini 9 zina confirm dini, sisemi madhehebu, dini ile Orthodox, Hindu, Jews, Jewish, hizo Christianity, Muslim, almost 9 zimeconfirm kwamba mwanaume anatakiwa kumpenda mwanamke, alafu mwanamke anatakiwa kumsubmit. Na ndio maana Paulo kwenye Ephesians, kitabu cha Efeso ile 5, anasema enyi waume wapendeni wake zenu. Sasa wanaume tumepewa kazi ngumu sana. Mwanamke ameambiwa submit to your husband kama vile kumtii Kristo, alafu imeishia hapo. Mwanaume, Paulo anasema wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Hakuishia hapo, akasema hata akautoa uhai wake. Kwenye ndoa anayetakiwa kufanya sacrificial love ni mwanaume. Kwa nini? Ndio pale akasema hata akautoa uhai wake. Yesu akasacrifice kwa ajili yetu. Mume ameambiwa apende mke wake kama Kristo alivyopenda kanisa, hata akautoa. Leo hii tuna wanaume ambao akija nyumbani anakuta umepika kuku, hujamwekea firigisi, umeweka mguu, mnagombana. Yaani kama ameshindwa kusacrifice firigisi ya kuku ya kwake, ataweza kusacrifice ya kwako ukiamua kutolewa? Umeumwa, unatakiwa kwenda India, figo yake ina mechi na ya kwako, ataweza kusacrifice kama ya kuku? Upo nyonyo. Kama ameshindwa kusacrifice figisi ya nani? Ya kuku. Anaweza akasacrifice siku anaambiwa bwana, ya kwako ina match na mke wako, kwa hiyo unatakiwa tuende India utoe. Tunaishi kwenye familia. Wengine hapa mnaomezeni mnaelewa, your husband cannot sacrifice. Yeye a request Uber, wewe uende na gari kwa sababu gari yako mbovu. Hayuko tayari kusacrifice. Ndio hapo ujue kwamba tuna wanaume wengi lakini waume wachache. Hello. Jambo la pili, wanawake wote walioko hapa including mke wako Lilian, mke wako mtarajiwa, wanawake wanapendwa kuwa cared, wanapenda tuwajali. Sasa hiyo ni namba 2. Ya kwanza nimesema kupendwa. Usifikiri kupendwa na kujaliwa ni kitu kimoja. Ya kwanza to be loved, ya pili to be cared. Kumpenda ni hata kama uhitaji haupo, hana uhitaji wote, unataka kumpenda. Lakini kwenye kumjali mostly ambapo anaonyesha uhitaji. Mpende Lilian, lakini vile vile mjali. Kwenye kujali kunaendana na kitu kinachoitwa prioritizing. Wengi hapa akina mama mlioko hapa ambao mmeolewa, unajua kabisa mme wako ni mme wako, lakini kiukweli hakuprioritize. Kwa nini hakuprioritize? Kuna vitu vingine unakuja kugundua wazazi wake wanavijua kuliko wewe, ndugu zake wanavijua kuliko wewe, marafiki zake wanavijua kuliko wewe. Means you are not a priority. Unabaki unamwambia sasa mme wangu mi ni nani kwako? Ukianza kujiintroduce kwa mme wako umeisha. My husband, kwani who am I? Ukianza kujiintroduce biashara imefanya nini? Mtaani wanasema imeenda. Hakuprioritize. Yuko tayari kuambia watu wengine baadhi ya vitu, lakini hakuprioritize wewe. Maana yake hakujali. Kuna vitu vya msingi kabisa hakwambii. Unaona kabisa kuna watu wanawajali zaidi kuliko wewe. Inauma, eh? Hicho ndio kitu ambacho kinaleta kitu kinachoitwa insecurity kwa kila mwanamke. Kwa nini? Pale ambapo unakuja kuona kwamba kuna watu anawajali kuliko wewe. Wengine hapa mnajua kabisa mume wako anajali marafiki zake kuliko wewe.
Anajali marafiki zake kuliko Francis. Naomba nikwambie, mjali mke wako kuliko marafiki zako. Let me tell you the secret, watu mlioko hapa. A woman can leave friends for the marriage. A man can leave a marriage for the friends. Do you understand that? Mwanamke anaweza akaacha marafiki kwa ajili ya ndoa. Mwanamme anaweza akaacha ndoa kwa ajili ya marafiki. Ndio maana mara chache ukute mwanamke ana complain, mume wangu hapendi marafiki zangu. Lakini nenda utakuta sana wanaume wengine, hata mume wako ana complain hivyo, mke wangu hapendi marafiki zangu. Huwa nawaambiaga wanaume, hakuna mwanamke asiyependa marafiki zako, ila akishaona kwamba they compete with her, unawapa priority kuliko yeye, lazima hata awe mama yako mzazi, hata awe baba yako mzazi, ata complain tu, atamchukia. Kwa nini? Mwanamke ameumbwa hataki insecurity. Kuna mtu ananielewa? Anataka kuwa secured. Kwa nenda kamjali kaka yangu na mdogo wangu Francis.